Hello everyone, leo ni siku njema kabisa. Nimepigiwa simu na Michael Mwakibolwa, my brother ambaye ni YouTuber, akanambia uko wapi? Nilikuwa Masaki huko, unasema nilikuwa nafanya kazi. Akanambia njoo ndugu yangu uonane na Michele Ponte, YouTuber mmoja mkubwa sana ambaye ni traveler. Nikasema leo hey, naacha kila kitu nikamuone Michele Ponte. So nimefika hapa kwa Slipway na ndio nimefika hapa Slipway, nadhani unaweza ukaona. Nataka nishuke baharini ili nikaonane nao. Sasa sio atakuwa upande gani? Ngoja niwapigie. Habari? Poa poa. Niambie poa poa.
Unaelekea wapi? Una nani gani?
Naenda beach. Kuna rafiki zangu wamekuja hapo wazungu.
Una issue gani yani?
Najirekodi mwenyewe.
Haturuhusu.
Kujirekodi mwenyewe?
Haturuhusu.
Brother.
Ili ni eneo kwa sababu ungejirekodi kutumia barabara, lakini kwa ile eneo haturuhusu.
Beach?
Yaani ukishaingia huko haturuhusu isipokuwa kwa kufuata utaratibu ofisini. Kwenda kulipia ofisini.
Hata beach kule manake. Hata eneo la beach la bahari.
Sasa eneo la bichi kwanza hapo wenyewe ushakosea, umechukua bado, hebu zima kwanza.
Yaani najichukua mwenyewe. Kwa maana kamera ngoja ni
Ndio, lakini yaani.
How is security in Tanzania compared to Mombasa?
I am
Do you feel safe in this country?
it yeah, it depends. It depends what you're talking about. Because for me, as I said last time, my phone was stolen in my own town.
Mm-hmm. Yeah. So they saw in Dar es Salaam or your town?
No, not in Dar es Salaam, in Iringa.
Okay.
And in Dar es Salaam, I have been stopped three times not to record.
Yeah.
And my brother today, he was stopped as well. So
People are very, very.
afraid of cameras.
Mm-hmm.
Yeah, sometimes they're too suspicious. They think maybe you are spying on them.
Yeah. Oh my gosh, the internet.
Yeah. So,
Would you like to shoot content in Kenya or other countries?
Yeah, I think my account when I
When the account will be bigger?
bigger, I will go to Kenya, Uganda and over the world.
Yeah, I see, I see. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, okay.
yeah.
So people steal the drawers of your bus.
Leo bwana, nishafika, niko naongea na Ponte. Michele Ponte.
Habari, habari yako.
Jambo,
Sijambo, sijambo.
hakuna matata.
Edmund, what am I doing? I'm enjoying life, shooting videos.
Na nimekutana na my brother yani ambaye tumekutana kwenye YouTube, anaitwa Michael Mwakibolwa.
Yeah. Yeah.
Huyu hapa.
Mambo vipi? Karibu sana. Naitwa Michael Mwakibolwa. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube yangu.
So they're shooting a video for their channel.
Yeah. We're just meeting for the first time, so we're introducing ourselves to the yeah.
See, you need to be as loud as him, even if you speak in Swahili, or the camera will not hear you.
Oh.
Yes.
Yeah, you need to be so loud.
Ongea kwa nguvu.
Yeah.
Yeah.
Leo ndo nimekutana na mtu mkubwa sana ambaye ni traveler, YouTuber mkubwa sana anaitwa
This sunset is not appearing. Zora, I know you wanna join? Balance.
Michele Ponte ambaye nilikuwa namuona yuko Kenya, yuko juzi alikuwa Zanzibar na alikutana na Black Man the Traveler alikuwa Uganda.
Hey, Paul. I don't know if there are Italians in Tanzania. I'm not sure. Oh.
Nilikuwa nawaangalia.
So you were watching the videos with Black Man the Traveller in Uganda.
Yeah.
I see.
I respect my brother Black Man the Traveller. Respect.
You see, he's very loud on camera. You need to be a bit louder for the camera to pick it up.
Yeah.
Yeah, definitely.
It's okay, Zara, no worries.
Nimefurahi sana. Ponte anataka kwenda Coco Beach akapaone akabadilishe mazingira, maana tuko hapa, tuko Slipway, nadhani unaweza ukaona mpaka kule.
6:49. This place is amazing.
Tuko Slipway.
You can afford losing your subs. You must
Unaweza ukaona watu.
High quality
Ponte akasema anataka kwenda akapone Coco Beach ili aweze kujua watu wa Coco Beach wanapokuwa beach wanajisikiaje,
than downtown. That's 100% sure. Complimenti for what?
maana tayari hapa shaona mazingira ya nini ya hapa Slipway.
The internet, the rest.
My brother, wewe ndio mwenye surprise nikutane na Michele Ponte.
Yeah. Yeah. Na nafikiri moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya, uliponiambia nataka tuonane, nikasema okay, nitajitahidi kwa uwezo wangu, kwa sababu tunapokuwa traveler, tunapokutana, tunabadilishana mawazo na kama hivi nafikiri na mimi nimefurahi sana kukuona.
Shooting I don't know if we lost the sunset or not. That's the thing.
Nashukuru kwa kunikutanisha na Ponte.
Yeah, nimefurahi sana. Yeah, bila shida. Karibu sana.
Ilikuwa ndoto yangu kukutana na mtu mkubwa kama Ponte.
Yeah.
Nimefurahi kumuona na natamani angeendelea kubaki ili tumzungushe akapone mpaka
Yeah. Okay.
Oh yeah, it's way too late in Australia.
Tandale huko.
Yeah, nafikiri atakuja.
So naamini tutaonana tena baadaye, kwa sababu hapa ndani mimi kama Mswahili bwana wamenizuia kurekodi.
Guys, the connection is getting bad, so we're gonna change location. Hopefully it's gonna be okay. Plus they are shooting their video, so I think the best thing is to change location and see what happens.
Wakanambia eneo hili la Slipway mpaka ombe kibali, lakini umeona mazingira kwamba watu weusi ambao ni wazawa tunakataliwa kurekodi, lakini ukiangalia watu ambao wanatoka nje kama kina Ponte wanaweza karekodi na wakawa huru, lakini sisi tukiingia maeneo ambayo ni ya kwetu sisi wazawa tunagomewa kabisa.
We're gonna miss the sunset, but I don't see the ball of the sun. Yeah, we're changing location, guys.
Nadhani unaweza kuona hiyo situation.
The internet's bad.
Sasa nitakata video, nitakuonyesha baadaye tukiwa tumeshatoka eneo hili.
You're a Tanzania by nationality. So, Edmond, do you think I'm a spy here in Tanzania?
Nitaendelea kurekodi na kuonyesha mazingira mengine.
What am I doing here?
Okay guys, now we're going to
Nadhani unamwona
This is what some
move
brother
people think, and maybe that's why you're questioning me.
out of this place,
Michael
I'm
and as you can
Mwakibolwa ambavyo
curious to see what
see, we have Swahili the Traveller, and also we have Michele Ponte.
anarekodi. Hello.
So we're going to Coco Beach. We hope to show you around, so go with us.
Nadhani unaweza ukaona sunset kwa uzuri kabisa. Ponte anapenda sana.
Yeah.
I don't know.
Yuko live YouTube. Unaweza ukaona na brother
It's beautiful and it's about to get better.
Michael sunset.
Yeah.
But the restaurant actually got it.
Tunaelekea Coco Beach. Niko na brother Michael Mwakibolwa.
Yep.
Maana ukisema Michael peke yake haitoshi, lazima ongezee na la nyumbani.
Yeah. Yeah. Identity.
My identity. Naona Bongo kuna watu wana pikipiki zao mwenyewe.
Yeah, sema usitoe sana nje. Hapo utashangaa umepita nayo hapo.
Karibu Wait, I pay for this.
You pay?
Yes.
Oh, it's okay, it's okay. No worries, no worries.
Oh. Tumefika hapa, tuko Coco Beach tayari, tuko na Ponte, anataka kuona maisha ya Coco Beach hapa. Nadhani unaona
Yeah, everybody has already made videos about the Himba tribe.
analipa bajaji.
Asante sana.
Yeah.
Asante, mambo. Kwema.
Leo imekuwa siku njema sana kwangu kwa sababu nilikuwa natamani kukutana na mtu mkubwa kama Ponte ili aweze kuniinua. Na leo nimepata kitonga kupitia ndugu yangu Michael ambao nadhani unamuona anarekodi hapo.
So nice to be here.
Akanambia ndugu yangu Ponte amefika.
Filming and
Alikuwa nakumbuka mara ya mwisho namwangalia yuko na Blackman the Traveller, alikuwa wameenda Uganda.
right.
Blackman the Traveller alikuwa ametoka nini inaitwa Afghanistan.
As you can see guys,
Alafu Ponte alikuwa ametoka Kenya akaenda Uganda mara moja kupumzika kule.
Swahili the Traveler. Unaweza ukasubscribe kwake.
Nadhani ukipita kwenye YouTube account ya Michele Ponte utaona video zake akiwa Uganda. Alienda pale Uganda akakutana na Blackman the Traveller, wakawa pamoja pale nakumbuka. Baadaye alivyotoka Uganda, alivyokuwa Uganda akamtumia email mshikaji wangu Michael Mwakibolwa kwamba atakuja Dar. Akija Dar anataka waonane aweze kumpokea. Nadhani unaona tuko beach, watu wametulia tu hapo wanakula bata. Unaweza ukaona. Basi alipofika Bongo hapo akamcheki mshikaji, akaambia mimi nishafika, wakaonana, lakini akawa na haraka anataka kwenda Zanzibar.
Karibuni jamani, kuna huduma za vyakula, vinywaji.
Asante.
Shukrani. Karibu sana bana.
Unaona hivi mambo ya beach hapa.
Okay.
Wakaonana, lakini sikupata bahati ya kuonana naye kwa sababu alikuwa na haraka, anataka kwenda Zanzibar. Mimi nikamfuatilia kwenye YouTube yake, akawa anaenda Zanzibar kweli, akawa naona anarekodi video. Brother Michael akanambia akirudi nitakukutanisha naye. Sasa leo kuna sehemu nilikuwa Masaki huko nafanya kazi. Akanipigia simu akasema, mdogo wangu unafeli, nitaka nikupe surprise leo. Sasa kama wazidi kuchelewa basi. Nikamwambia surprise gani hiyo? Akaniambia leo niko na Michele Ponte bwana. Nikamwambia okay. Michele Ponte. Nikamwambia basi nitaacha kila kitu alafu nitakifix siku nyingine. Nikafanya hiyo kazi kwa haraka haraka. Nilikuwa ni kazi mbili.
Was here the other day, but today is different day, and hopefully you guys
Nikafanya moja kwa haraka nikamaliza. Nikasema hii nyingine siwezi kwenda Kariakoo kuchukua spare yake.
subscribe
Nikaambia
Okay.
siwezi kwenda Kariakoo kuchukua hii spare kwa sababu ya muda umekwenda, kuna sehemu naenda kumuona mtu ambaye anasafiri leo. Wakanikubalia, basi nikaona niende sasa kumuona kwa sababu nilikuwa Masaki, ni karibu na Slipway, ni hiyo hiyo Masaki yani. Ni mwendo kama wa mita mia, nilikuwa kama mita 500 nilipokuwa na walipokuwa wao.
Tanzania tunaweza tukafanya kitu kimoja. Naitwa Michael Mwakibolwa na fanya YouTube.
Basi nikachukua, nika request usafiri, wakanileta mpaka Slipway.
Rafiki yangu pale anaitwa Swahili the Traveler.
Nafika Slipway pale naanza kurekodi ndugu yangu, nadhani umeona mwanzo wa hiyo video yangu.
Kazi yetu ni moja, kuipeleka Tanzania mbele. Unachoweza kufanya ni kusubscribe kwenye channel zetu, alafu tunaitangaza nchi yetu, tunaipeleka duniani.
Wale maaskari wamenizuia, wananiambia turuhusu kurekodi hapa mpaka uwe na kibali maalum. Nikasema da, nikaona isiwe kesi.
Kwenye video nyingi tunakuwa tunazungumza Kiingereza kwa sababu tunataka watu waangalie video pia kutoka za mbali.
Lakini kaambia mshikaji wangu ambao amekuja hapa, wako wawili, wao wanarekodi ni ma YouTuber.
Kwa hiyo subscribe, alafu pia tupe maoni wapi mnapenda tutembelee na nini mnapenda tuonyeshe.
Naambia wao wenyewe wakionekana maaskari watawanyang'anya simu zao, sio watawanyang'anya hizo kamera.
Kwa saizi niko Dar es Salaam na ninatengeneza video pamoja na marafiki zangu hawa.
Nikamwambia sawa, isiwe kesi, kwa sababu najua hapa Tanzania bado kuna kitu ambacho kinaniumiza sana.
Huyu ni Swahili the Traveler, anatoka Dar es Salaam, lakini pia kwa mbali kule tuko na Michele Conte.
Yaani mtu mweusi ukienda sehemu kurekodi, kuna sehemu anakuzuia. Kwa mfano pale Mlimani City, ukiingia mle kwenye malls, kwenye maduka hayo ukiwa unarekodi, mtu mweusi akajua unajua kuzungumza Kiswahili, wataukataza kurekodi.
Michele Conte yeye ni traveler, ni msafiri, anatengeneza maudhui kutoka nchini Italia.
Lakini baadaye kama dakika mbili akipita mzungu anarekodi, wala haina hata shida.
Kwa hiyo alikuja Tanzania na tumekutana na tumefanya video kadhaa ambazo unaweza kuziona kwenye YouTube channel.
Ndio ambacho kimenitokea mimi. Mimi pale nimezuiliwa Slipway, nisirekodi. Nafika ndani nakuta kina Michele Ponte wanarekodi na wako live muda wote.
Ili upate kuangalia hizi video, tafadhali subscribe, alafu bonyeza ile notification uweke on, kila tunapokuwa tunaweka video unaangalia.
Wao hawajawagusa kwa sababu ni watu weupe, na walikuwa watu weupe wengi sana wanarekodi video pale. Lakini kwa sababu mimi ni mtu mweusi afu mzawa, sithaminiki. Inaonekana Michele Ponte kwa sababu mweupe ndio mtalii, mimi sio mtalii.
Kwa hiyo naamini
Lakini inshallah Mungu atajalia, naamini viongozi wetu wataliona hili swala siku moja, waone umuhimu.
yes, kwa hiyo that's it. Basi
Sisi ambacho tunakifanya kutembea ni kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu, kuonyesha mazuri ya nchi yetu, kwa sababu mimi
fanya hivyo, subscribe kwa wingi, tuipeleke nchi yetu mbali, tuipeleke nchi yetu mbali. Kuna watu bwana wanatumia fedha bwana, yeah.
wanakula bata.
Kwa hiyo
Yes.
tuendelee kutafuta fedha na tuendelee kuitangaza nchi yetu. Looks like that's
Leo bwana tushafika Coco hapa. Nimeambiwa bwana nianze kuzungumza Kiingereza ambacho nakiweza na baba yangu Michael.
yeah. He has to try to speak some English. I will help him, but he has to try.
Yeah, I will see Coco Beach and the Slipway.
Of course, they are completely different places. There is more control, chilled, relaxed, but here it's more open vibe, natural. It's completely different.
How long you been here?
1 week maybe? I don't know.
Oh, welcome.
Yeah. Asante.
My name is Swahili the Traveller. I'm a YouTube. I start. I long time I watch you on YouTube.
Asante sana. Asante.
I'm your subscriber from Dar es Salaam, Tanzania. I respect what you're doing.
Asante.
Yes. One day I wish to be like you, to go up.
Are you sure? But yeah, you just need to be very serious about it and work very, very hard, and then everything is possible.
Yes. Thank you, bro.
Karibu.
I can't say anything, but I respect you.
I appreciate you trying to speak in English.
Yes. One day we speak better than you.
You will, you will. Me too. When I started with English, English is not my language.
Oh.
So I had troubles. And now I can speak somehow, more or less.
Thank you, bro.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Okay, yeah, that was my brother. You did well. You should speak English now.
Yeah. Nadhani umeona nimejaribu kuzungumza Kiingereza ambacho nakiweza, kwa sababu saizi sina cha kuhofia tena, kwa sababu nimeambiwa nianze kujifunza kuzungumza Kiingereza, niongee hivyo hivyo, lakini angalau nijaribu kufanya, kwa sababu kesho na kesho kutwa siwezi kujua nitakuwa wapi.
Okay. So, okay, you can cut out. I was just recording it. Ponte, it was really nice to have you. I'm kind of sad that you're leaving, but it's life.
Na kitu ambacho nakifanya kinafuatiliwa na watu wengi sana nje, na lazima nianze kujifunza Kiingereza kidogo kidogo, mwisho wa siku nitajua, kama ambavyo yeye alikuwa hazungumzi Kiingereza, akajifunza, alikuwa anajua kidogo, akajifunza, akajifunza, kila anapozidi kutembea anajifunza, mwisho wa siku akajua.
Yeah, everything has to start. So right now your plan is to go back to
Na mimi nitakuja kujua, kwa sababu ninatamani kujifunza kila siku, natamani kujua, na inshallah Mungu akinijalia nitajua kuzungumza kwa uzuri kabisa.
Yeah. And today you have left is just now
Mimi sina la ziada, niko Coco Beach hapa na Ponte. Mimi namaliza video yangu nikiwa hapa. Ninachokuomba, please subscribe my YouTube channel, tia like, weka comment yako na share na watu wengine. Pia unifuate kwenye Instagram, natumia Swahili the Travel 25, Twitter Swahili the Travel 25, add me on TikTok Swahili the Travel 25.
Yeah, you all you have to do is.
See.